Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi. Tunaendelea mbele zaidi kuangazia upande wa habari za biashara. Shirika la Viwango Tanzania TBS limewataka wafanyabiashara ya kuoka mikate nchini kujisajili na kuthibitishwa na shirika hilo ili kuhakikisha wanazalisha bidhaa zenye ubora na kulinda afya za walaji. Emmanuel Chegere anatueleza.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika semina ya mafunzo kwa wafanyabiashara hao, mkurugenzi wa udhibiti na ubora kutoka TBS Mhandisi Abdalla Kileo amewataka wafanyabiashara hao kutumia nembo ya shirika hilo kwa kuwa kufanya hivyo kutaleta tija kwa uchumi wa nchi na biashara zao.
Kwa hiyo wito wetu ni kwamba waje TBS kwa ajili ya kupewa mafunzo na kuelekezwa namna ya kuthibitisha na ubora wa bidhaa zao kwa faida yao, kwa maana kwamba kiuchumi, kwamba una uwezo wa kuuza bidhaa ambayo imethibitishwa na TBS yenye nembo ya TBS hata nje ya nchi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha waokaji Tanzania Francisca Joseph amesema kwamba anaamini mafunzo hayo yatakwenda kuwaimarisha zaidi katika biashara zao, hususan katika suala za kuzirasimisha, huku baadhi ya wanachama wakipongeza hatua hiyo ya TBS kuwaleta pamoja.
Kupata haya mafunzo, kwanza itaenda kuboresha utendaji wa watu wa bakery. Pili, watakuwa wanajua wanafanya kazi wakiwa wanajua kanuni na taratibu na sheria za chakula Tanzania zinatakaje. Then baada ya hapo tuna imani kwamba itaenda kuboresha pia vipato vyao.
Miongoni mwetu naamini kwamba tulikuwa tunaoka labda bila kujua vipimo maalum kwa standard za TBS, lakini tunapotoka leo baada ya haya mafunzo tutakuwa wapya, tutajua kuzingatia ubora na viwango vyote.
Mafunzo haya yatawasaidia wafanyabiashara kujenga imani kwa wateja wao, kupanua wigo wa masoko na kuchangia kwa ujumla katika ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia uzalishaji wa bidhaa salama zenye ubora wa kimataifa. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Shegere, Channel 10.
Wakulima wa Dengu wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameomba serikali kuendelea kutoa elimu ya ushirika kwa wakulima ili waweze kujiunga kwa pamoja na kuuza mazao yao katika mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali. Jimmy Mengele kutoka Mwanza anatuarifu.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wakulima wa dengu wilayani Misungwi mkoani Mwanza wamesema kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali wakulima wamefaidika, kwani wameuza kwa haki na uwazi, hapakuwa na dhuluma katika utaratibu wa stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali.
Niombe serikali basi huu mfumo uwe ni mfumo endelevu ili sisi wakulima tufaidike na mfumo huu katika biashara ya mazao yetu.
Wakulima tulifurahia na huo mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sababu kwanza tuliuza kwa bei halali, hatukupunjwa, lakini pia vipimo vilikuwa halali, walitumia vipimo ambavyo viko halali na malipo yetu yalikuwa sawasawa, na tulishukuru sana kwa mfumo huo na tunaendelea kulilia huo mfumo.
Kwanza nianze kwa kuishukuru serikali kwa uamuzi mzuri. Mfumo huu wa stakabadhi ghalani ni mzuri sana. Kwanza unamheshimisha mkulima kwa sababu anapokea malipo halali na kwamba vipimo vyake ni viko halali. Sasa wale watu wanaonunua wale wa kienyeji wale, wao wanakuja na mizani yao ambayo pengine hata uhakika wa mizani sio salama sana.
Naye meneja wa kanda ya Ziwa mamlaka ya udhibiti wa nafaka mazao mchanganyiko COPRA Saidi Mambo amesema wataendelea na kampeni ya kutoa elimu kwa wakulima nchini kote ili kuhakikisha wanatambua umuhimu wa kuuza mazao kupitia mfumo rasmi wa stakabadhi za ghala.
Kwa hiyo tunashauri bado wakulima waendelee kutumia mfumo wa stakabadhi za ghala, maana ni mfumo ambao umeletwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia mkulima kuweza kupata bei nzuri ya soko. Kwa hiyo ni washauri wakulima waendelee kuhakikisha mizigo inayokuja kwenye maghala iwe na ubora na usafi ili iweze kupata bei nzuri inapoingizwa kwenye soko.
Nikiripoti kutoka mkoani Mwanza ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Na mtazamaji, ni taarifa yake hiyo Jimmy Mengele kutoka Mwanza, na ndivyo ambavyo anatutamatisha upande wa habari za biashara. Muda mfupi ujao tunakwenda kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani, kwa tuendelea kusalia nasi.